Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba shughuli ya kujaza nafasi za makamishna wanne katika tume ya uchaguzi nchini IEBC ilifikia kipindi cha lala salama baada ya wale waliopendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Julianna Cherera alikuwa wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo akifuatwa na Profesa Francis Wanderi kabla ya Irene Masit na Justus Abonyo kuhojiwa na wabunge. Wanne hao waliahidi kushirikiana na makamishna waliopo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unakuwa wa haki.
You said you contested for an election in 2013.
Yes.
Did you participate in the election of 2017?
I was at the nominations.
Participate in the nomination?
Yes.
On which party?
I was in Jubilee.
You know, nomination is also a part of the election process.
Yeah.
The election is not only the general election.
Sure.
Nomination also is part of the election process. So you participated in the nomination of the Jubilee Party at 2017.
Yes.
Thank you.
Everybody has all these qualifications that you have shown us here. But do you have what it takes? That is the question that Kenyans are asking.
I think it is a question of principles, a question also of respecting the authorities, but not fearing the authorities.
No Kenyan who is in a sound mind would want to see an election like the one we saw last time. We would want to do a good process. We take control of us. We agree.
We also try to close all the gaps that might be an issue that can be a cause of nullification of election going forward.